Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa letu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atuondoshee dhiki zetu, wenye madeni Mwenyezi Mungu atusailishie kulipa madeni, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wenye wake Mwenyezi Mungu awape kusikilizana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya 14 ambao yatuelezea, imepokewa na Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathi الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'udi yatuambia namna ya umuhimu wa kutunga damu ya Muislamu, kwa maana hurmatu damil muslim, namna gani yatakiwa iheshimiwe damu ya Muislamu ala wajhi khusus, ingawa kadhalika Uislamu wenyewe haukuja kutawanya damu ala wajhi al-umum. Uislamu haukuja kwa lengo la kutawanya damu. Uislamu umekuja kwa lengo la kuhifadhi damu. Na wale watiliao propaganda kusema Uislamu umeenea kwa upanga, tatizo si lao wao, tatizo ni la ukosefu wa kuelezewa uhakika ya Uislamu. Na ushahidi mkubwa katika Uislamu ni Sulhul Hudaybiyah iliyopatikana katika mwaka wa 6 mwishoni kuingia mwaka wa 7 kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au mwanzo wa mwaka wa 7. Sulhul Hudaybiyah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka kwenda kufanya umra. Wakifika sehemu inayoitwa Hudaybiyah, wakapewa salamu kuwa wasende mwaka hunu kufanya umra, warudi zao. Na wao walikuwa wameshatoka kujua kwamba sisi twenda ni kufanya umra. Kukapita nikashi nyingi baina ya wao na Makureshi, mwishowe mpaka wakakubaliana hudna. Hudna ni kwamba tusiwe na vita baina yetu sisi na nyinyi kwa miaka 10. Miaka 10 hawafai kupigana baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo la hudna ya mkataba kuwa kusiwe na vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu, mpaka mkataba ukaandikwa kuwa yoyote atakayekusilimu lazima achunguzwe, iweje huyu hakulazimishwa, na kuondolewe kipengele kama hichi tunachokizungumzia katika hadithi kama hini, kuwa yoyote atakayekuritadi asifanywe lolote. Sababu hadithi kama hii tutakao kuielezea leo Kuna kifungu cha sema kwamba yoyote atakayekuacha Uislamu astahiki kuuawa, hafai tena kubaki kwenye ardhi, maana ashamkataa Mwenyezi Mungu, huyo hafai tena kubaki katika wanadamu aishi nao. Mtu kiwa amemkataa Mungu baada ya kuwa amemjua, ni kinyume yule ambaye hajasilimu asitaaradhiwe, lakini ukisilimu huna khiari ya kusema leo si utaki tena Uislamu. Kifungu hichi kiondolewe. Yoyote yule aliyokuwa ni Muislamu miskini, pengine alikuwa tamani aate Uislamu, lakini aogopa akiritadi atauawa, kiondoshwe kifungu kama hichi. Mtume pia akakiondosha sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakakubaliana miaka 10 hakuna vita, na yoyote anayesilimu lazima aulizwe, hakulazimishwa, ni khiari yake, na ikijulikana kuwa amelazimishwa arudishwe katika dini ya alokuwa. Na yoyote aliyokuwa Muislamu akitaka kuritadi, ruhusa. Mtume swalla sallam akayakubali yote. Miaka miwili ya Sulhul Hudaybiyah walisilimu watu hawajawahi kuanza kusilimu kuanzia Mtume aulete Uislamu mpaka mwaka wa 7. Kwa miaka miwili tu Waislamu walosilimu ni wengi kuanzia mwaka wa kwanza Mtume swalla sallam kupewa Uislamu. Mtume swalla sallam alitumilizwa na Uislamu akiwa na miaka 40. Akaketi Maka miaka 13. Sulhul Hudaybiyah miaka 7, miaka 20 hiyo. Miaka 20 nzima Mtume hulingania watu, hakupata watu kama miaka miwili tu iliyokuwa hakuna vita, hairuhusiwi vita, anayesilimu lazima tumchunguze vipi, amesilimu vipi. Wewe Fathi, ni khiari yako au babako amekulazimisha? Atakayekuritadi aritadi. Wakasilimu kwa miaka miwili ambao hawajawahi kusilimu kwa miaka 20. Wao Makureshi wakaona hii Sulhul Hudaybiyah hutumaliza sasa sisi. Wao ndio walenda wakaivunda hii ni Sulhul Hudaybiyah. Sasa ingekuwa lao Uislamu ni upanga, wakati wa Sulhul Hudaybiyah kungepatikana hata mmoja akaritadi. Hakuna aloritadi. Kungekuwa hakuna tena wa kusilimu, ndio wamesilimu zaidi. Kwa nini? Sababu ilikuwa nafasi imetoka, sasa hatuna tena vita. Watangamana Waislamu na wasokuwa Waislamu. Wasokuwa Waislamu na Waislamu wakati wa Mtume ni Waislamu. Ni Waislamu wao, ni Waislamu vitendo vyao. Maana leo mtu ukimwambia silimu, kwambia niwe kama fulani, afadhali mbaki huku huku. Sura anavyoona Waislamu wanavyofanya na wao kwa wao, akwambia nyinyi kiwa Uislamu ni homulo nao nyinyi, mimi sina haja nao, afadhali sisi. Ni kama kile kiswa bwana alimuona, alizungumza na nyoka akamwambia, wallahi ama nyinyi nyoka mahasidi sana, mtu hupita na shughuli zake, hana haja hata na wewe, amepita tu karibu yako, umdome umuulie mbali. Siyaona mahasidi kama nyinyi, angalau ataka kukuua ukachallenge naye. Yeye alikuwa hata hakuoni wewe umejifita, yeye amepita kwa shughuli zake, dum, umemdona ule amekufa. Akamwambia, ingawa sisi mwatuona mahasidi sana, lakini sisi hatuuani sisi kwa sisi, nyinyi binadamu huuana nyinyi kwa nyinyi. Sisi nyoka huua kiumbe kingine, sisi nyoka hatuuani sisi kwa sisi, si kama nyinyi binadamu. Sasa hasidi mbaya ni upi? Sisi tena sisi ni self defense. Wajua, asema mimi sijui kama wewe hukuniona, mimi naona na wewe umeniona, na wewe nitaka mimi. Yule nyoka saa zote itikadi yake aona wewe atakumuua tu, ndio pale. Lakini angalia wale nyoka wanaolelewa, wamerefreshiwa ile akili yao, wajua kwamba huyu si adui yangu, ndo akaweza kukubaliana na yeye, akaweza kuishi na yeye, akaweza kupigwa zumari akateza nyoka ule ule, kwa sababu yule ashambadilisha akili kuona huyu haniui. Lakini yule mwingine amuonaye tu hamjui, huona huyu atakunimaliza. Kwa hiyo walipopata ile ihtikak, kule Kutangamana, huyu yuingia kwa huyu, huyu amiliana na huyu, huyu yuwakopesha kwa huyu, huyu yuwakopa kwa huyu. Wakaona mbona hawa muamala wao mzuri sana, maelewano yao mazuri sana, kushikamana kwao kuzuri sana, kusaidiana kwao kuzuri sana, na mimi nataka dini hii. Waate waingie sasa. Wamekaingia Makuresho wakanena, wajua wewe, hii freedom tuloiweka ya watu kutangamana na wao ya imekuwa yatu affect sisi, yatuathiri vibaya. Kwa hiyo ni afadhali turudi sisi na Waislamu hatusikizani kuliko kusikizana nao, hawa watatumaliza sisi. Wakaitangua. Hata nakumbuka kuna mwanachuoni mmoja alishtakiwa, akaambiwa, bwana, tutilie na sisi dua, wazungu wametuingilia mii yetu. Yule bwana aliwaambia, hii ni neema, ilikuwa nyinyi mutoke mwende uzunguni mukawalinganie Uislamu. Mungu amewaletea mpaka majumbani mwenu, mwashindwa kuwasilimisha. Lakini kinyume wao huja kutuharibu sisi, badala sisi ilikuwa tuwatengeze na wao. Ayao tusilalamike, ayao akirudi kama alikuwa henda tupu mevaa shuga, kama alikuwa ameichora tatu sasa ushishie mswahafu mkononi, mlikuwa ameichora misalaba mefuta yale. Lakini la, sisi Waislamu wa sasa ni black, ni white paper, twangojewa kitu kiwe paste kwetu sisi. Nasallallahu salamata wal afia. Hatuwezi kutoa kopi kumpa mtu. Ayao tatuatia mila yao, tatuatia maadili yao, tatuatia fikra zao, na sisi bila kuangalia haya maadili mazuri, haya maadili ya kupelekea wapi, haya maadili yamewekwa kwa ajili ya nini. Badala sisi kuwabadilisha tukawafanya wema, tukawaonesha muamala mwema, tukaonesha tangamano jema, tukawaonesha sifa njema, tukawaonesha Uislamu bora. Lakini ajao ikiwa hatutomuathiri basi ni yeye atatuathiri sisi. Nasallallahu salama wal afia. Nzijana wangapi wameathirika na umagharibi, waishi maisha ya kimagharibi na wao wako huku kwetu, hata hawaoni ile thamani ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu haukuja na lengo hata 1% la umwagaji damu kabisa. Na utaona aya ya vita iliyoteremka mwanzo ni udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa idhini, sasa ni ruhusa, lakini hawakuamrishwa tu nendeni mkaue, nendeni mkapige, la. Na utaona wewe vita vya kwanza katika Uislamu ni Ghazwat Badr, ni vita vya Badr. Badri iko karibu na Madina kuliko karibu na Maka. Walioko Maka walitoka kuja Madina. Na ukizisoma vita vya Badri utakuta kwamba Waislamu walikuwa wenye farasi ni 70, wenye ngamia ni kidogo zaidi, wenye kwenda kwa miguu ni wengi sana. Na Mtume swalla sallam hakulingamania Madina kwamba twenda kupigana vita. Ndipo mpaka walipokaa katika mkao wa kushauriana na maswahaba akawaambia, ashiru alayya ayuhan nas. Sayyidina Abubakar akasimama akazungumza maneno mazuri, akaketi. Mtume swalla sallam akawaambia tena, ashiru alayya ayuhan nas. Akainuka Sayyidina Umar, Mtume swalla sallam akashiria tena, akainuka Miqdad. Hawa wote ni watu wa Maka. Mtume swalla sallam akataka kusikia rai ya watu wa Madina, akauliza tena, ashiru alayya ayuhan nas, na ngojea, nataka rai kwenu. Hapa akafahamu Saad bin Muadh, kijana miaka 21, akamwambia, ya Rasulullah, kaannaka ta'nina ma'ashara al-ansar, kama wewe watukusudia sisi maansar. Naona manake amezungumza Sayyidina amezungumza Abubakar, hukusema kitu. Amezungumza Umar, hukusema kitu. Amezungumza Al-Miqdad. Hawa wote ni watu wa Maka, wataka kusikia rai ya watu wa Madina. Akamwambia, ajal, ndio nataka nisikize, kwa sababu mkataba wangu mimi na nyinyi mulitukwa ahadi mutaninusuru Kwa namna mnavyonusuru watoto wenu na wake zenu na mali yenu tukiwa Madina. Sisi tuko nje ya Madina, hatuna agreement hiyo. Kamwambia ndiyo ya Rasulullah, ni kweli, lakini mimi nitazungumza niaba ya Ansar. Ya Rasulullah, laqad amanna bika wasaddaqnaka wa alimna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq. Sisi tumekuamini, tumekusadikisha na tumekubali kwamba kila uliokuja nalo wewe ndio ukweli. Famdhi lima araka Allah, wewe nenda kwa lile anakuonesha wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rasulullah, sisi ni wenye kutekeleza ahadi tukiahidi. Ya Rasulullah, harib man shita wasalim man shita, pigana na umtakaye, msalimishe mtakaye. Fanahnu harbun liman harabta wa silmun liman salamta, sisi ni wenye kupigana na utakaye kupigana na wewe, na ni wenye kumsalimisha kumpa amani ule utakaye kumpa amani wewe. Ya Rasulullah, law khulta bina hadha albahr fawasalta bina ila birk alghimad, lau ukaingia bahari kama hii, maanake walikuwa karibu ya bahari ya Jidda, ukatokea mpaka sehemu za Bark alghimad min alhabasha, la khudhnahu ma'aka wama takhallafa minna ahad, tutaingia na wewe wala hakuna atakayekukaa nyuma. Ya Rasulullah, la naqulu laka kama qala banu Israila li Musa, sisi hatukwambii kama banu Israila walivyomwambia Nabii Allah Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako mkapigane. Angalia Mayahudi walivyokuwa korofi. Ilipokuwa mambo ya vita, wamwambia Musa, nenda wewe na Mola, sisi tuko hapa, mkishinda tuambie tutakuja. La, sisi hatutokwambia hivyo, lakini sisi tutakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akum muqatilun, nenda wewe na Mola na sisi pamoja na wewe na Mola wako ni wenye kupigana na hao maadui. Kisha akanena neno lake ambalo kwamba hili lilimfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Na hapa ndipo utaona namna gani Muislamu anaitakidi kuhusu Muislamu mwenzake. Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi kuna watu Madina lau wangejua kwamba wewe utakuwa mwenye kupigana vita hakuna angebakia, sababu wao wakupenda zaidi wewe kushinda sisi tulokuja na wewe kwenye hivi vita. Subhanallah. Kawaida mtu ukitoka na wewe safari au ukipatikana na jambo, wale watakaokuja hukwambia kina fulani wako hawakuja, si nilikwambia mimi hawako pamoja na wewe? Kweli wakati kama hunu wao ni wakubakia wasije? Wewe wamdhania yule ambaye hakuja yeye ndiye ana hamu zaidi na mapenzi zaidi kushinda mimi wewe mwenyewe ulokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahishwa sana, mpaka ule mpokeaji hadithi asema mpaka akawaonekana ule uso wake hung'ara, akawaambia siru ala barakatillah fa inni ara masari alqaum, haya twendeni kwa baraka ya Mwenyezi Mungu, mimi naona sehemu ambazo kwamba watu watakuwa wakiuawa. Sasa shahidi katika hichi kisa ni kuonesha kuwa Mtume swalla sallam ilikuwa hakutoka, ni masala ya kwenda kupigana, mpaka akawa akae na wao tena wafanye mshawara, washauriane na wao kuhusu haya matokeo ni haya, sasa tufanyeje? Kwa hiyo yoyote atakayekuwa auzungumzia Uislamu, kwa kuwa Uislamu ulikuja lengo na madhumuni ni kumwaga damu, huyo hajauelewa Uislamu. Na wewe Muislamu ambaye kwamba utakuwa una itikadi kama hii kwamba Uislamu watakiwa umwagiwe damu, la, sio lengo la Uislamu. Na ndio ukaona, sikiliza vizuri, mwaka wa 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Sayyidina Ali kwenda Khaibar. Khaibara kwa lugha kama ya sasa kama kuambiwa mtu ndo ni kutume wende Jerusalem, manake ni mahala ambako walioko nani? Mayahudi. Ngome kubwa ilikuwa yajulikana ya Mayahudi ni Khaibar. Khaibar ndo ilikuwa ngome kubwa ya Mayahudi. Mtume swalla sallam yuampa Sayyidina Ali bendera na huku yuamwambia maneno kama haya: ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairul laka min humurin ni'am.
Mimi ingawa nakutuma wewe kwenda Khaibara, lakini lengo na madhumuni ni hili ya Ali. Mwenyezi Mungu akajalia kwa sababu yako wewe ikawa mtu mmoja tu atasilimu, jua hilo kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kutoa sadaka mali mekundu, yani ngamia, kwa sababu wakati wa zamani hakuna kitu bora kama kumpa mtu sadaka ngamia. Na sasa urongo, mtu wa Mombasa bora mpe sadaka gari, umpe mtu ngamia mfanyeni? Maana utampa kazi. Sasa unaambia ustadhi, mimi nina sadaka bora, wataka kunipa mimi bora nizengele V8. Usinipe ngamia, ngamia zitakwenda naye hata kukongowea huwezi kwenda naye. Sasa shahidi hapa katika hii hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamtumiliza Sayyidina Ali ende mahala kwa watu ambao kwamba ndio maadui zaidi ya Uislamu, lakini amwambia wewe rakiz, kuwa makini sana, focus katika lengo kama hili. Nalo ni lengo gani? La an yahdi Allahu bika rajulan wahid. Mungu ikiwa atakuafikia aongoke asilimu, japokuwa ni mtu mmoja, jua hilo wewe ukilifanya jambo kama hilo ni bora kuliko kutoa mali mekundu ukatolea sadaka. Sasa kama ilikuwa Mtume swalla sallam ametumilizwa kuua, angemwambia ya Ali, ukifika wewe maliza, au sio? Wajua hii hadithi wingi sisi huisoma la yahdi Allah, lakini kadhia ya hii hadithi tuijue ilikuwaje mpaka Mtume swalla sallam amwambie Sayyidina Ali, Mungu aongoze kwa sababu yako wewe, wewe ndio sababu ya mtu kusilimu, ni bora kuliko kutoa mali mekundu. Kwa nini tena yuwatuma kwa watu ambao kwamba ni maadui? Ilikuwa muktadha alhal, ile environment iliyoko ilikuwa ambiwe we bwana ukenda usiulize, lepua. Lakini la, kwa sababu mimi sikutumwa kulepua, mimi nimetumwa kubadilisha. Nataka watu wa convert kutoka kwenye dini ambayo kwamba si ya Uislamu waje katika dini ya Uislamu. Na ndipo wakati wa Sayyidina Umar hajasilimu, alipokuja nyumbani Darul Arqam bin al-Arqam, alipogonga mlango, sahaba akifungua kile kidirisha kidogo, akimwona ni Sayyidina Umar, alikula kona, akaja ya Rasulullah, Umar, Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mfungulie wa inkana Umar, hata kama ni Umar. Sayyidina Hamza alitoa upanga. Sayyidina Hamza alitoa upanga akasema, ya Rasulullah, ikiwa amekuja kwa kheri tutampokea, ikiwa hakuja kwa kheri atalipata alitakalo. Na Sayyidina Hamza ilikuwa ni mashuhur, hata yeye Sayyidina Umar alikuwa yuogopa Hamza. Hamza ilikuwa hakuna awezaye kukabiliana na yeye. Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidina Hamza, rudisha upanga wako, niatie mimi. Mtume swalla sallam akenda yeye kumfungulia. Alipomfungulia tu Mtume swalla sallam alimshika Sayyidina Umar sehemu ya hii, akamwambia, ya Umar, ama ana laka an tuslim, huyakurubia tu wewe hujalainika ukasilimu? Akamwambia, bala ya Rasulullah, jituka muslima, nimekuja kusilimu. Ushahidi huyu Sayyidina Umar amewaudhi watu wengi sana, amewakorofisha watu wengi sana, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaona la, sisi si lengo huyu afe, lengo huyu asilimu. Na alikiomba yeye, Allahumma, e Mola, tutilie nguvu huu Uislamu kwa mmoja katika Umar wawili, ima Umar bin al-Khattab au Amr bin Hisham, na yeye alikijulikana kwa Aba Jahl. Aba Jahl alikijulikana kama Abal Hakam. Makureshi walikimuita Abal Hakam, yani ni mtu hodari kuzungumza, una hikma, lakini Uislamu ulipokuja ukamuita ni Abu Jahli, likafutika lile Abal Hakam, akabakia ni Abu Jahli, kwa sababu yoyote asokubali Uislamu hana akili yoyote. Ikiwa hakubali leo atakubali kesho. Nikisema kesho simaanishi Saturday, na hii ni nasi ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir.
Kila mmoja atasema wallahi lau kunna nasma, yale yalikuwa tukiambiwa ingekuwa twayasikiliza vizuri, twayafuatilia vizuri, au naaqilu, au tukayatia kwenye akili tukayapima sawa sawa kwamba hii dini ndiyo yafaa mtu kuishi nayo. Ma kunna fi ashabi sair, leo tungekuwa sisi si wenye kuingia motoni. Fa'tarafu bidhambihim, wakakubali kwa makosa yao. Kwa hiyo yoyote asomwamini Mwenyezi Mungu, yoyote asokubali dini ya Mwenyezi Mungu, atakuja kukubali kuwa yeye alikuwa hana akili, hata akatengeza ndege, hata akatengeza internet, hata akatengeza submarine, hata akatengeza chochote. Kutengeza ni kuitengeza imani yako. Yule atakayekutengeza imani yake, huyo ndio mwenye akili. Na Mtume swalla sallam akaeka wazi akasemaje? Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Alkayisu, mwekevu, ule hodari, genius. Man dana nafsahu ay at'aba nafsahu, ni ule mwenye kuisumbua nafsi yake. Yuwafanya vitu gani? Wa amila lima ba'da almaut, kila alifanyalo aangalia natija yake baada ya kufa, hili litanifaa mimi baada ya kufa. Wengi leo wafanya mengi, lakini je, hisabu yao haya ni yafanyayo? Mwingine yuwafanya hili yanifae kwenye election itakayokuja. Aib alayka ya Muslim, Muislamu mzima wewe wafanya kwa ajili ya election itakayokuja? Fanya kwa ajili likufae. Una hakika wewe utaishi mpaka miaka hiyo mitano mingine? Aib, aib, aib ya Muslim. Msikie mtu kwamba mimi nafanya kusudi kwa sababu mwakani mimi nitaka kusimamia cheo fulani. Man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, ni yule anayejisumbua halali hali hapumziki, hana nafasi hata ya kusona. Kwa nini yajitesa hivyo? Amila lima ba'da al-maut, yuwafanya lengo na makusudiwa ni kwa mambo yatakayokumfaa baada ya kufa. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, mjinga mzuka asokuwa na akili sawa sawa ni ule atakayekufuata nafsi lile litakalo, nafsi lataka hii marhaba, nafsi watamanna ala Allahi la mania, yeye huipangia kwa Mwenyezi Mungu bado bana, Mwenyezi Mungu ni karimu, Mwenyezi Mungu ni rahimu. Lakini jua na upande wa pili, sari'ul iqab shadidu dhitol, ni mkali, shadidul iqab, mwenye adhabu kali. Inna batsha rabbika la shadid. Ona, jua na upande huu mwingine, usijue usijipangie tu Mwenyezi Mungu ghafuru rahim, Allah karim. Ndio Allah karim, lakini na Allah pia naye ni mkali, dhintiqam, mwenye kutesa sawa sawa sawa. Kwa hiyo Uislamu umetupangia nidhamu ya kuwa damu ni lazima ihifadhiwe, na ndio kaona Uislamu ni dini mutakamil. Kuna vitu vitano hivi vimewekewa hudud, hadi. Hadi ni adhabu, punishment. Kuna hadi ya kuua imewekwa, yani punishment kwa anayekuua, sababu ikawekwa ini kuhifadhiwa damu. Kuna punishment ya kulewa imewekwa, anaelewa apewe punishment sababu ya kuhifadhi akili. Kuna punishment imewekwa ya kuzini, anayezini apewe punishment sababu kuhifadhi nasaba za watu na heshima ya watu. Kuna punishment imewekwa ya mwenye kutukana, akitukana apawe punishment sababu kuhifadhi vyeo. Na hichi ndio kitu leo kimekuwa sahla, au kwa lugha nyingine sahlul manal, yani chepesi kwenye midomo, haswa kwenye social media, watu kupakana pakana, kutukanana tukanana. Hakuna kitu kibaya kama irdhul muslim, cheo cha mwenzako. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, cheo cha mwenzako Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoelezea riba, riba min alkabairi, riba ni katika madhambi makubwa. Riba ndiyo moja katika vitu ambavyo kwamba viwili peke yake Mwenyezi Mungu ameahidi mwenye kuvifanya basi yeye amtangazia vita. Mwenyezi Mungu hakuwatangazia vita ila watu wawili.
Mmoja, man ada li waliyan, anayemuudhi wali wa Mwenyezi Mungu. Darasa refu kumwelezea wali wa Mwenyezi Mungu ni upi. Wa pili ni mwenye kula riba. Anayekula riba, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, jitangazieni vita vya Mungu na mtumi. Anayekula riba ni jambo dogo hili riba, lakini Mtume swalla sallam atakutuonesha kwamba kuna jambo ni kubwa zaidi katika riba kushinda hiyo riba ambayo mwaijua sisi. Mtume swalla sallam akatwambia riba ni milango 32 au 72 baban, 72, milango 72, yani zile stage. Adnaha, ile riba ndogo dhambi zake, riba ndogo dhambi zake ni mtu kulala na mamake au mwanamke kulala na babake. Subhanallah. Yani mtu ule anayekula riba ni mfano tumwambie huyu amelala na mamake, yani mtu wewe ukimwambia wewe bwana kumbe walala na mamako, mtu atakuona vipi? Lakini leo mtu ukimwambia huyu hula riba, ona si umenena tu hula riba. Lakini maana uchache wa dhambi za wewe kula riba ni mtu kulala na mamake, na sallallahu salamata wal afya. Au ukiwa mwanamke yuwafanya riba ni kulala na babake, jambo dogo hilo. Sasa Mtume swalla sallam asema wa inna arba riba, riba kubwa zaidi. Angalia, riba ndogo ni mtu kulala na mzazi wake, la ilaha illallah. Wa inna arba riba, riba kubwa irdhul muslim, ni cheo cha Muislamu. Subhanallah. Yani mwenye kulala na mzazi wake na mwenye kumtukana Muislamu mwendani wake, kumvundia heshima, huyu mwenye kulala na mzazi wake madhambi yake kwa Mwenyezi Mungu ni madogo kuliko huyu mwenye kumvundia Muislamu mwendani wake heshima. Haya si mimi ni yatoao, hii ni hadithi ielezao. Wa inna arba riba, riba kubwa zaidi irdhul muslim, cheo cha Muislamu. Hii ndio the top one katika zile steji 72. Ndogo ni mtu kulala na mzazi wake. Ya kwanza ni mtu kumvundia heshima Muislamu mwendani wake. Na leo yamekuwa mapesi, jambo dogo tu mtu ataweza kumtangazia mtu, amvundie mtu heshima, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, na asijali. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitaka kuoneshwa, alioneshwa ubaya wa mtu kumtaja mwenzake, akaoneshwa ng'ombe ametoka sehemu, ataka kurudi hawezi, asema mbona mfano mzito unu, kitu kimetoka mahala kisha kiwezi tena kurudi. Asema ni mfano wa Muislamu atakayekulisema neno kuhusu Muislamu mwendani wake kisha ataka kulifinika haiwezekani tena. Ushamvundia heshima huku na huku, ushamteremsha cheo kwa watu, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, pengine hata una ushahidi, ni kugesi tu na kudhania. Pengine we umemuona tu akikona au ameandamana na kishuga, ameingia nao gesti, we umeshakunena bwana ule fulani hafai kamwe, ule ungia na malaya, pengine mke wake. Kwa nini wewe usitukue upande wa pili? Ushakwenda kumuelezea maskani, da niwape leo mpya shekhe fulani bwana, la haula wala quwa, au fulani. Haswa sisi Waislamu tumekuwa na sisi huwaigiza wasokuwa Waislamu, tukisimama kwenye majukwaa hunena haswa. Sasa tena mtu hukwambia wewe bwana, ukiingia kwenye siasa kutukana na kutukanwa jambo la kawaida kwako wewe, lakini katika Uislamu hakuna jambo la kawaida katika kutukanana. Sibabul muslim fusuqun, kumtukana Muislamu mwendani wako ni ufasik, fasik, fasik. Wallahu la yahdi alqaumal fasiqin, Mwenyezi Mungu hawaongozi, hawawapi hidaya siku zote. Mara nyingi mwenye kutukana tukana watu Mwenyezi Mungu ni nadira kuwafikiwa kutubia, sababu Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Na kuwa na kaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man tatabaa aurata akhihi Tatabaa Allahu auratahu wa man tatabaa Allahu auratahu afdahahu fi qa'ri baitihi, mwenye kufuata kutaka kujua aibu za wenzake. Kuna watu yeye ataka kujua tu vipi yule ana weakness gani, ana udhaifu gani, ana upungufu mahala gani, hebu mchunguzeni nini apate advantage kupata kuelezea. Nyinyi mwamfuata fulani, nyinyi mwampenda fulani, haya angalieni. Sasa Mtume swalla sallam atuambia mwenye kufuatilia aibu za Muislamu mwendani wake, tatabba Allah, Mwenyezi Mungu na yeye sasa hutawala kuzifuata aibu zako. Na Mungu akifuata aibu zako hukufedhehi ndani ya nyumba yako. Kwenye nyumba yako zikatoka aibu mpaka za ndani, si za nje tu. Nasalullaha salamata wala afya. Ni kitu kibaya. Ndio ikawekwa hadi yaitwa haddul qadhf, hadi ya kutukana. Unapomsingizia mtu kwa jambo ambalo kwamba yeye hakufanya, utapigwa hadi. Sababu kuhifadhi vyeo vya watu. Kukawekwa haddu asariqa, hadi ya kuiba imewekwa. Hii ni sababu ni kuhifadhi mali ya watu. Je, kuna dini ambayo kwamba imeweka hadi ya kuuawa ili kuhifadhi damu za watu na wewe usiue, manake ukiua utauawa? Imeweka hadi ya mwenye kuzini kusudi usitaaradhi nasaba za watu. Imeweka hadi ya kutukana kusudi usivundie watu heshima zao. Imeweka hadu sarika kusudi wewe usiibe mali ya watu. Imeweka haddu shurbil khamr kusudi usiipoteze akili yako. Usije ukasema ah, bwana wajua kidogo ilikuwa tembo limenizidi. Ulikatazwa na ukawekewa mboko, ukinwa usiipoteze akili yako. Kwa hiyo utaona Uislamu umehifadhi kila kitu, sababu aliouleta hunu Uislamu ajua faida ya hii dini kwa mwanadamu ni kitu gani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi hii, la yahillu, si halali, manake ni haramu, ni haramu. Damu mri'in muslim, damu ya Muislamu yoyote. Hii hadithi imekuja ni kuelezea kuhusu Muislamu, lakini asli haifai hata asokuwa Muislamu kuuawa, ila ikiwa yeye ni harbi. Asokuwa Muislamu kuna muahid na harbiyun. Harbiyun ni yule mtu ambaye kwamba si Muislamu, amejitolea wazi kuwapiga vita Waislamu wazi wazi, tena si ghazul fikri, si vita vya kisaikolojikal. Leo sisi twatangaza kwamba Mayahudi wametupiga vita kifikra, tumekuwa hata lugha ya Qur'ani hatuithamini. Hata Mwarabu yeye wathamini Kizungu kuliko Kiarabu, na hii ni moja katika ghazul fikri wametuweza. Tumekuwa twaiona lugha ya Kizungu ni bora, lugha haijatimia mpaka leo, kuna matamshi hayajapatikana maneno yake, ambao Kiarabu hakuna neno ambalo kwamba halina tamshi lake, lakini wao wakathamini, wajua Kiarabu wakaona lugha yao ina upungufu, wakaona lugha ya Kizungu ni bora. Lao wangekuwa hakuna Kiarabu, hakuna kufasiriwa Kizungu, atakao kujua Kiarabu asome Kiarabu. Ikathaminika lugha ya Kiarabu ikawa yazungumzwa kila mahala, lakini la, wakatupiga vita, tukaona kwamba hakuna vitu vizuri kama kila mtu kuwa na dishi. Wakatuwekea madishi, wakatuwekea barnamiji zao, tutawekea na barnamiji za Kiislamu mwaweza kuweka, lakini zao ni nyingi kushinda zetu, na zao hupatikana bure zaidi. Wakatupiga vita kwa mambo tofauti tofauti. Hawa hatuwezi kuambia kwamba hawa wameitolea wazi kukupiga vita wewe, kwa sababu kitu enda kununua wewe mwenyewe, TV wainunua mwenyewe, waya wa internet wauleta mwenyewe, dishi walileta mwenyewe, ukamlipa na fundi. Hizi zaitwa ni ghazul fikri, ni vita vya kifikra. La, mtu ameitolea kwamba akikuona kwenda msikitini mbati, Mukiingia msikitini mwapigwa na mawe na marasasi au mwakatazwa, hapo hoyo tutamuita ni kafir harbi. Hoyo ametaaradhi Uislamu na Waislamu. Lakini la, ni mtu ameweka vipindi, ni maskuli yamewekwa kusomeshwa mambo ambayo kwamba yatapunguza imani, kama system za maskuli. Maskuli tukitaka ukweli, makusudiwa na malengo haswa ni vijana kutopata nafasi ya kusoma dini yao, la ghair. Tutake tusitake, waulizeni wale wa zamani walikisoma system ya dini vizuri na wakisoma system ya skuli, lakini ilikuwa bado hatujapatikana ile wa ushribu fi qulubihimul ijla. Leo kila inuki yao hamu yake ya kwanza ni kuangalia skuli gani bora, skuli gani nzuri, skuli gani ya perform sawa sawa. Lau ukauliza watu 10 ni madrasa gani bora, nao ni Waislamu, hawawezi kukwambia ni madrasa gani bora. Pengine za kukwambia yasemekana. Kwa nini yasemekana? Asiwe na uhakika. Kama wakati ukimuuliza skuli atakwambia 100, skuli ile bwana, huu mwaka wa 4 wao ndo watoka top 1. Wewe ushawahi kusikia? Angalia ikiingia Disemba utasikia watu, si Disemba, sisi ni mwezi gani wafanyao mitihani ya mwisho? Mwezi wa 10 nafikiri, sio? Novemba kwenye KCPE sijui na ule mtihani mwingine KCC, KCSE. Haya, utasikia tuwaombee nao Mungu wapasi, wanakufeli kila siku. Ushawahi kusikia watu kuombewa Mungu madrasa? Watu hata waisi madrasa wafanya lini mitihani? Waate wafeli vijana wa Kiislamu, wameipa dini nyuma na wafeli kila leo. Kisha unena sisi unyanyaswa. Zamani wale walikisoma ndo wametoka maprofesa tena maprofesa wa kisawasawa, si hawa wa siku hizi wa kununua. Ukienda River Road wewe utanunua certificate tu. Na dini waiua. Lakini sasa ukimpata profesa sasa wa Kiislamu kijana cha kwetu hana lolote katika dini. Nini? Dini tumeipa maungo. Skuli wamefikisha yale malengo yatakao. Kuna vijana wa Kiislamu watoka majumbani asubuhi bila kuswali swala alfajiri kwa kuwahi skuli. Skuli imekuwa bora kushinda hata swala. Haya mimi nayazungumza huku kwetu, vijana wa Kiislamu walioinukia kwenye majumba ya Kiislamu ya mababa, tena pengine baba hataka kusoma skuli na mama kusoma skuli, lakini na yeye pia ametiwatiwa, yeye skuli skuli. Leo wewe ukenda madrasa yoyote ya boarding utakuta vijana, nisba ya vijana haswa wetu wa Kiswahili ni vijana wa majumba ya kimaskini maskini. Vijana wa kitajiri hawasomi tena madrasa, hawasomi. Wewe angalie misikiti ya Mombasa, vijana gani wa Mombasa waishishio misikiti ya Kimombasa? Ni wachache. Kwa nini? Sababu wao wenyewe hataki dini, kwa sababu akaona mimi nitakuwa kama Sheikh Izudin, faida gani? Mimi nitaka niwe kama fulani, nitaka niwe kama dokta fulani, nitaka. Madaktari kweli wamezidi, lakini msaada twapata msaada gani kwa madaktari hao? Nkuzidi kulipia tu. Kila wakizidi malipo huzidi. Kila mmoja amefungua yake ya private, lakini ni ipi ilokuja kutusaidia sisi? Sababu hawakunyweshwa dini mwanzo kisha wakapewa dunia. Mwanzo walipewa dunia, sasa dini umekuwa huja kinguvu nguvu, na wao wangojea mpaka pangine akhiru tarawih ndio sasa waande kujitolea tolea, au kwambia kukiwa na zile kampu za bure bure, kiitolea ile kama sadaka yake. Dini wallahi tumeipa maungo sana. Sasa ona, hivi ni moja katika vita vaitwa ghazul fikri. Tufungue maskuli, maskuli yaenezwe maskuli, kukafunguliwa maskuli kwa maina ya kidini, maina ya Kiislamu, kukaambiwa hizi ni skuli za kusaidia Waislamu, lakini utaona ndio skuli ghali. Kila ikipewa jina la Kiislamu huzidi kuwa ghali. Kinyume skuli ikiwa na jina la kimisheni utakuta ni rahisi. Kwani Waislamu hawana uwezo wa kufungua skuli zikawa ni bure? Twaweza. Tukaja tukawasema kuna mashehe bwana hupinga pinga sana skuli, tutazipinga sana. Tufungueni skuli tuite integration.
Integrate, sijui integrate skuli na madrasa. Lakini sasa hapa kuna nukta muhimu yataka watu waifahamu. Tufungue skuli na madrasa, sio tufungue madrasa na skuli. Yani hii madrasa lakini kuna na masomo ya skuli. Wao wamefungua ni skuli na kuna masomo. Yani ile madrasa ni kitoweo, chakula nini? Jamani, si utezwa shere na sisi hatuelewi. Yani skuli ndio chakula, madrasa nini? Kitoweo. Kivipi? Mwalimu asomesha wa madrasa hakuperform, hakugraduate katika madrasa kisawa sawa kwa syllabus itakikanayo, amesoma na yuwasomesha madrasa kama mwalimu wa madrasa ana ghera ya kusomesha madrasa. Tunao na walimu wa madrasa. Mwanafunzi tuwaulize, ni kweli akimaliza standard 8 ya skuli amemaliza standard 8 ya madrasa? Aweza kwenda kupelekwa sehemu ambayo kwamba kwatakikana wanafunzi walomaliza thanawi, aambiwe huyu ametoka kwenye primary yuenda secondary, na katika nidhamu na syllabus ya ki sekula amemaliza huku, na ya kimadrasa pia atakuwa amemaliza. Yawezekana ni kweli? Watuambie ni madrasa gani ambayo hakika inao namna hiyo. Watuite tena tukawafanyie interview kikweli, tuwaulize katika masomo ya dini, fikihi waielewa vizuri, sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwaulize yale matukio muhimu muhimu tu wayajua. Tuwate na ulumil ala kina nahau, sarfa, balagha, maani, badii, tuwate mbali hizi elimu ambazo kwamba za msingi wazielewa. Mlango wa tayammum waujua, mlango wa ghuslul janaba waujua, mlango wa kutawadha waujua, mlango wa kuswali kisawasawa, salatu safar, swala ya kujumuisha, swala ya kukusuru wajua, swala za Ijumaa na sharti zake na nguzo zake wajua. Nenda wewe salihina pale, nenda wapi Kisauni pale Mahad, utakuta wewe nenda utakuta jana ukipata wengi wa kutoka zisiwani kwetu. Kwa nini? Na wale pengine ni haya kukosa option. Kijana akifeli 8 utakwenda boarding. Yaani ule afelio huku ndo hupekwa huku. Ha, sasa nenda kwa Mungu, sababu wewe huna akili sawa sawa. Angekuwa na akili sawa sawa utakwenda sekondari. Yule anaye perform ataptiwa kwenye syllabus ya skuli. Yule anayefeli ndio apekwe madrasa. Kama nkupekwa tahfidhi, nenda kamsumbue mwalimu. Sasa ushiki kitu, nenda kakuruane na Qur'ani. Ya Allah, yani Qur'ani na elimu za dini ni second option. Sasa hii pia yaitwa ni ghazul fikri, na sisi ndo tumeipa kipawa mbele sana sana sana, na hatutaki kutanabahi. Mimi nataka niambiwe skuli fulani mashallah wanafunzi dini wasomeshwa kisawa sawa kushinda madarasa nyingine zozote, haushinda hata hizo madarasa zenyewe. Nataka niambiwe hii na watu walike siku ya ndo wasitufanyie hafla kama zifanywa na hafla na madarasa nyingine. Urongo mtupu. Taalikwa hafla ya madarasa, yeye mwanafunzi amekuya yuasoma sijui qala rasul. Siku ya pili ukimwambia bwana, ile hadithi ya tatu uliyosoma pale ilikuwa nishaisahau. Yeye alihifadhi kwa ajili ya isti'radhi tu, hayui kamwe. Pale atakuja kuoneshe wanafunzi wawili wamesimama, tumcheni Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wawili wamesimama, furudhul wudhui kadhaa, akuelezee. Lakini siku ya pili ukimuelezea, bwana, juzi nilikuja kwenye hafla yenu ya madrasa, ukielezea kadhaa na kadhaa na kadhaa, hebu mfundishe. Au ustadhi, nishasahau, unajua ile ilikuwa tumfundishwa kwa ajili ya hafla. La, uje ala hini, si hawa ni faslul awwal. Faslul awwal ni usoma kitabu cha fiqihi, kitabu gani? Mabadiul fiqh al-awwal. Ha, nipeni mabadiul fiqh al-awwal. Ha, nyi wanafunzi, simama wewe. Haya, niambie asbabu tayammum ni ngapi kwa kitabu? Hapo ni sawa akijibu. Ha, na wewe simama, mniambie ghairu muhtaramin ni wangapi? Nenda na kitabu walonipa, lakini sio mtu simamishie. Sasa atasimama mtoto wa faslul awwal aoneshe namna gani wanavyosomeshwa fiqihi. Tuambie hawa wa faslul awwal Msimamisheni yoyote mumuulize. Hii itakuwa istiradhi ya kisawasawa. Si skuli hufanywa ile ya nkulaje? Wafanye ile skuli na skuli. Ha? Quiz. Ehe. Pia skuli hupangwa fulani watakao kujibu au ainuliwa tu mwanafunzi na mwanafunzi? Nyinyi mliosoma skuli nyinyi huwa vipi? Vipi? Huinuliwa tu. Hii ndio itakuwa quiz sawa sawa. Aambiwe fulani hainuka na skuli nyingine hainuka. Haya, wewe jibu kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini mambo ya watakao kushiriki ni huyu na huyu, hawa wametengezwa. Wale wengine kwa nini wasioshiriki na wote ni klasi moja? Hapo ndio uzuri, hapo ndio itakuwa wamefanya kweli. Kwa hiyo ghazul fikri, vita vya kupigwa kifikra, hatuwezi kuambia hawa maadui ya Kiislamu hawa tuwaue, sababu tumekubali si wenyewe ile fikra, sisi wenyewe tumeikubali na sisi pengine tukai upgrade. Ukikuta skuli za kimissionary wanasomeshwa ule umissionary kisawa sawa, lakini ukikuta skuli za Kiislamu hausomeshwi Uislamu kisawa sawa. Yoyote atokao skuli ya kimissionary huwa ni missionary kikweli, lakini sio atokao skuli ya Kiislamu ni Muislamu kikweli, bali pengine ndio watupao tabu. Kisha nini sababu? Huku Uislamu ni feki, huku ule umissionary ni original. Imekuwa kama kile kiswa, kuna mzungu mmoja alikuwa huku akastarehe na mwanamke, kisha alipoondoka akampa dola 400. Ule mwanamke akaona mmewahi. Ule mzungu alipofika airport akampigia ule mwanamke akamwambia, vipi? Nakushukuru, nashukuru, hizo dola nilokupa zote ni feki. Ule mwanamke akamwambia, lakini ukimwi nilokupa mimi ni original. Ikiwa wewe umenipa dola feki, mimi nimekupa ukimwi original, hakuna feki. Sasa wale ile dini yao huwapa kweli original. Sisi Uislamu wetu ni sathia, cha yuyutu, ni povu. Hakuna chochote, kumbe ni povu tu. Tatafuta mai yako wapi? Hakuna. Haya ni matatizo pia sisi tunayo. Kwa hiyo anaipiga vita Uislamu ni yule anayetokeza akajitolea kimasomaso wazi wazi kusema yoyote atakayekwenda kuswali mbati, yoyote atakaye kufanya jambo la dini akatazwe. Huyo twamuita ni kafir harbi. Lakini mwenye kutia sumu kidogo kidogo kisirisiri, la, huyo hauawi, hauawi mpaka aitolee wazi, itolee kuupiga Uislamu vita Uislamu na mambo ya Kiislamu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema la yahillu, si halali damu mri'in muslim, damu ya Muislamu yoyote, illa bi ihda thalathin, ila akiwa atakuwa amevaana na moja katika mambo matatu. Moja katika haya mambo matatu akiwa atakuwa amevaana nalo amelifanya, huyo afaa sasa kuuawa. Kitu cha kwanza, athayibu zani, thayib, alooa au aloolewa, hata kama ameata. Ukioa ukizini, wewe aitwa ni thayibu zani. Huyu afaa katika sharia, huyu hadi yake ni kupigwa mawe mpaka afe. Na hupatikana kuthibitisha hili ima kwa kukiri ye mwenyewe, ye mwenyewe aseme, bwana, aje kwa kiongozi, bwana, mimi nimezini na nataka nipigwe mawe, ye mwenyewe kwa kukiri. Na anapokiri mwanamume haulizwi ulizini na nani. Si bila shaka mtu haiwezi kuzini peke yake, hawezi kunena mimi mwenyewe kwa mwenyewe. Lazima kuna mwendani wake upande wa pili, sio? Lakini haifai. Sio wewe shekhe ukamuuliza, ehe, na huyo mwanamke uliozini naye yuko wapi? Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja yule mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimezini na mimi ni thayib, yani nilikuwa nimeolewa nikaatwa, nimezini, lakini nina mimba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita mzazi wake akamwambia, akrimi mathwaha, mlee vizuri, manake mwangalie vizuri, akishakuzaa Akimuamsa mwanawe, yani akamaliza kumnyonyesha baada ya miaka miwili, niletea. Bali ya kuheshimiwa ule mtoto, mtoto wa haramu. Hakumwambia Mtume tena mimba ya haramu, mimba ya haramu, nenda zaa, mnyonyeshe mtoto mpaka akimaliza kunyonya mtoto. Ona, angalia heshima, sababu mtoto miskini hana makosa. Leo ni watoto wangapi wamezaliwa kwenye haramu, sisi twawakosesha ladha. Mimi nilijua wewe utafanya wewe hao wana haramu, hao wana bala. La haula jamanini, si makosa yake, si makosa yake, haifai. Ukimtukana mtoto kumwambia wewe mwana haramu, umemtukana, wafaa kupigwa mbati za kutukana. Kosa si lake, kosa ni la mzazi wake. Wewe hufai kumtukana yeye, hufai kumtia ila yeye. Ibnu zina hafai kutukanwa, na apewa haki kama apewavyo haki mwingine. Hana kurithi tu upande wa baba, upande wa baba hana mrithi upande wa baba, hana mwenye kumuozesha upande wa baba, huozeshwa na kadhi au shekhe mahala ikiwa hakuna kadhi, ndio mtoto wa zina. Lakini si makosa kumuoa. Sio tuseme taka kumuoa mtoto wa zina, ambaye usimuoe yule mtoto wa zina. Licha kuwa ni mwanaharamu, hata mwanachisi. Maanake kuna mwanaharamu na mwanachisi. Mwanachisi ni zaidi ya mwanaharamu, ni ule ye asili babake pia ye mwanaharamu na mamake pia mwanaharamu. Sasa hawa wakipambana, wakizini hawa, azali wao pale ndo huzaliwa akaitwa nani? Mwanachisi. Yaani huyu ni ndo giredi wa mwanaharamu giredi, manake hata baba na mama, babake na mamake pia wao wenyewe mwanaharamu. Nasallallahu salama wa afia. Sasa huyu athayib yoyote aliyooa, hatuangalii hivi sasa ana mke au hana mke. Yoyote aliyoolewa hatuangalii hivi sasa ana mume au hana mke, ana mume au hana mume. Akizini huyu hupigwa mbati. Lakini ni shati kuzini, na zina iliyokusudiwa ni tupu iingie ndani ya tupu. Na hili tutalithibitisha ima yeye mwenyewe, sawa ni mume aelezee, sawa ni mke, au sisi tuwashuhudie, tena tushuhudie watu wanne, tena watu wanne wenyewe washuhudie on the spot, yani kwa pamoja, sio aye moya aye wa pili. Mathalan ikiwa mahala kwenye tundu namna hii, akatungia wa kwanza, hanpishe wa pili, haifai ushahidi wenu. Sababu pangine mimi niliona hiyo hungia, mwingine alipoona hiyo hutoka, ushahidi wetu utakuwa tofauti. Jamani, ni kuthibitisha zina ni vigumu. Leo watu haraka tu, ule ufanywa kitendo kadhaa na fulani, ule uzini na fulani. Angalia ushahidi wa zina ulivyokuwa mgumu. Yaani sote lao wakaitwa wale mashahidi wakaulizwa, hando mmoja mmoja ataitwa, sema wewe uliona vipi? Ah, mimi niliona amemzuia mabega. Mwingine mmemwona amemshika nyele, ushahidi umeshatanguka. Shati wawe ni kwa sifa moja, wote wanne sifa moja, waelezee design moja, sababu kuna hadi yatakayokusimamishwa, haitaki maelezo. Ilikuwa pale minkenda, ilikuwa anza kumbusubusu. Mwingine mi pale nkenda ilikuwa mume alikuwa yu au ni mke alikuwa yu, ilikuwa mume juu au mke juu. Utakula wewe mboko, utakula wewe mboko. Shati sifa ziwe sawa sawa exactly, yani wakieleza waeleze bila mashahidi wanne. Fajlidu kulla wahidin mi'ata jalda, wapigeni mboko, watapigwa wao mboko. Eteni ushahidi wa kisawa sawa, kwa sababu ushahidi ukikamilika kisawa sawa, ina maana hao wenda kupigwa mawe kama ni athayib. Mume atakula mawe, mke atakula mawe. Itarudi sasa klipu hii ni wazi, klipu si ushahidi kisheria, klipu haithibitishi. Haswa ulimwengu wa sasa tumeona kwamba kuna video editing, au sio? Na video editing bwana, unaweza kutengezewa video wewe ukaonekana, akapekewa mke wako ukawa umeshika kichwa, mimi wallahi mke wangu mimi sijafanya. Huyafanya hii video hii na kweli huyafanya, miskini, umefanyishwa kivideo.
Watu siku hizi huveshwa nyuso, au sio? Huveshwa kichwa, huveshwa mpaka sauti. Sharia yataka ainul mujarrada, watu wameona sawa sawa. Tena nakwambia iwe mumewaona wako naked tupu, sio umewaona wako ndani ya bedsheet. Haya, ushahidi hauswihi. Ukiona ndani ya bedsheet hakuna ushahidi. Shati umeona vazi namna hii, huu ndio ushahidi. Hatari. Athayibu zani, tupu ipite ndani ya tupu. Wanazuoni hutuambia kal mukhula, kama uti wa wanda ukiingia kwenye kile kitupa chake, vile vile umekikuta sawa ule uti wa wanda uko ndani ya kitupa hapo. Lakini umewakuta watu hufanya romance, hakuna hadi, hadi hakuna. Taaziri iko, taazir iko, lakini kupigwa hadi haipigwi hadi ya hadi zina. Hadi zina ni mpaka mtu awe ametia tupu ndani ya tupu. Mwenyewe akiyetarifu humuulizi ulitia? Mwenyewe ameshakwambia bwana mimi nimezini. Wafaa kumuuliza, pengine yeye amekuta kule kuzini kwenyewe. Manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia inna likulli shay'in hadhun min zina, kila kitu kina hadhi yake katika kuzini. Fa hadhul aini, hadhi ya ito an-nadhar, ni kule kutazama. Ukitazama wewe mwanamke huandikiwa ito lako limezini. Wa hadhul yad al-lams, mkono ni kugusa, moyo ni kutamani, guu ni kuendea. Tupu husadikisha haukanusha. Na ndio ukaona dhambi zote, dhambi yoyote hupatilizwi ila wakati ukiifanya. Kupatilizwa nini? Yani huandikiwi ila ukiifanya. Lao mtu akaketi akaplani, nataka nende niingie nifungue sefu nitukue pesa nikanunue kadhaa nifanye biashara, yeye upanga tu, ameplani mwanzo mpaka mwisho. Baadaye amefanya lipi? Hakufanya lolote, hana madhambi. Lile gari nitamani nimtie kabari, nimbane, nimuulie mbali, kisha lile gari liwe langu. Si mipangilio miovu, si miovu, lakini hana madhambi. Ila kwenye zinaa, kwenye zinaa tu, wale watoto lile ulipate baridi hii ni saa hizi, dhambi tayari. Subhanallah. Sababu gani kwenye zinaa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwambiaje? Qul lilmu'minina yaghullu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Kuanzia mwanzo mwambia usiangalie, sababu ukiangalia utafikiria, ukiangalia utatamani. Kwa hiyo ile stage ya kwanza yenye kusababisha wewe utamani ulifungiwa. Ukianza kuinua step ya kwanza, dhambi tayari. Waweza kuona wewe chakula ukaona mtu pale, wallahi ile pilau tamani ainuke ndrechoni ndreminka ile. Hakuna neno. Itamani miza mate ataya kutoke kama treja. Haina neno. Kuhusu madhambi huna madhambi. Ila mambo ya mume na mke umeambiwa first step, funga mato. Ukifungua dhambi tayari. Qul lilmu'minina. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa yuwazungumza na mwanamke, mbele yake kuna Sayyidina Ali, mwanamke uko nyuma, Sayyidina Ali uko mbele. Ule mwanamke amekuja nyuma ya upande wa kulia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali akazunguka, sio yua tena wanaume kisha kuona wanawake tabu tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshika Sayyidina Ali kitu akamzungusha, kisha akamwambia, ya Ali, la tutbi'u an-nadhara an-nadhara, ukiona usitazame. Waweza wewe ukatembea ukaona mwanamke, usitazame. Umeona funga. Na uzuri Mwenyezi Mungu ametupa full na dim na off. Kuna wengine wakiona huona bado ndo hupiga full sasa. Haifai. Ukiona usitazame, kuna kuona. Kuona kule bila ya kukusudia, kutazama ni kule kukusudia. Ukiona usitazame, fa inna lakal ula wa alayka al-ukhra. Lile la kwanza wasamehewa, la pili waandikiwa. Yaweza wajua mato hayana pazia. Waweza mmeona mtu akipita kama sio nimemwangalia. Kuona na kuangalia ni tofauti. Kuangalia ni kukusudia. Kama pale umwambia hapo mtu hebu angalia mwezi, Kwa hiyo kuona si makosa, kutazama sasa urudi uangalie tena hapo, kwa sababu umeambiwa ukiona ghudhu min absarihim, fungeni mato. Na wanawake wa kullil mu'minati yaghdhulna min absarihin. Na katika makosa tufanyayo sisi wanaume, utaona mwanamume amekwenda mahala akaona mwanamke umwangalia ndio huitengeza. Haifai. Ukiua mwanamke hukutizama wewe, hufai kummakinisha mwanamke akutazame, ni makosa. Kama sisi hatufai kuketi kuwatazama wanawake na wanawake hawafai kuketi kutazama sisi. Kukutazama wewe kama wewe tu, mimi nitaka kumtazama yule, ana dimple, ana smile gani, ana nyusi size gani, ana pua. Kwanza niwaambie wanaume muiwe, mwanamke akikutizama hakuangalia uzuri wako, mwanzo hutazama ila heliangalie limetoka hata matongo alikufuta. Kitu cha kwanza mwanamke mpaka mwisho akose ila, ndio sasa angalie una uzuri gani. Lakini kitu cha kwanza mwanamke mwanzo hutambua ila, mwanzo utafuta ila. Wewe ukiwa kuna kitu ataka kujua ila, muite mwanamke hapo kwa hapo, atakwambia nyumba hii tiles hii ingekuwa kule mwisho. Chap chap uweza kuleta wanaume 100 wasikwambie. Lakini mwanamke akiingia awalul wahla, ile kuingia tugula kwanza atakwambia ufundi gani na yeye rangi hii ndio alikuwa anataka ukuta huu, hii ya huko sababu dirisha. Chap chap. Mwanamke kwa kutambua ila, mashaallah. Sababu Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake ni aqalu bil mahsusat, tabia yao wao wako very sensor na vitu ambavyo kwamba ni mahsusat. Sisi wanaume ni ahasu bil maqulat. Mwanamume aweza kukwambia fulani alikuja mwaka fulani hapa akazungumza maneno fulani, lakini hawezi kukwambia alikuwa amevaa suruali fulani wala shati fulani. Lakini aweza kukwambia wakumbuka Hilali, wakumbuka wakati wa Kenyatta alipokuwa Amu alizungumza maneno kadhaa na kadhaa na kadhaa, kwambia nakumbuka. Lakini muulize Hilali, wakumbuka alikuwa amevaa suruali gani? Lakini mwanamke aweza kukwambia wakumbuka pale Kenyatta alipokuja na Mama Ngina, Mama Ngina alikuwa amevaa kanzu ya pinki. He, naam. Sababu Mwenyezi Mungu amewajalia wako ni ahasu bil mahsusat. Hivi vitu vya rangi rangi nini nini ni haraka. Mwanamke aweza kukuelezea harusi ya nyanya na nyanya alikuwa amevaa kanzu gani, mwanamume hayui. Lakini ukimuuliza ehe, walizungumza nini, sikumbuki. Lakini wanaume hukumbuka yale maneno. Hakumbuki vazi lilikuwa, wakumbuka nyumba hii tuliwahi kuja zamani ilikuwa ina rangi ya blue. Mwanamume si sana kuweza kukumbuka hilo, si sana kukumbuka hilo. Kwa hiyo zina kuithibitisha ina uzito, uzito sana sana. Mashahidi wanaume wanne ni kazi. Yeye mtu yeye mwenyewe atakuja ajithibitishie, sawa. Kwa hiyo zina imekatazwa min awwalil wahla, first step. Haifai kuifikiria zina, haifai hata kuifikiria ile zina, haitakiwi. Ndio katika mlango wa saumu watuambia, wasema lao mtu wajua katika yatangua saumu, kufikiri hakutangui saumu, ila ikiwa mtu lau akifikiria hutokwa na manii, tutamwambia usifikirie, na ukifikiria na manii akikutoka saumu yako imetanguka. Lakini lao mtu kawaida yake akifikiria hatokwi na manii, akaketi siku akafikiria siku yake ya mwanzo kuoa, ule usiku ule si usahau, ilikuwa ni fikra yani, mawazo ilikuwa kadhaa na kadhaa na kadhaa, kitamaka ule pwa pwa pwa. Nafikiri hiyo pwa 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 mmeshaelewa, na kama huyaelewa bado huyafikia kwenye pwa pwa pwa. Tutamwambia wewe kawaida yako ukifikiria hutokwa na manii hutoki, sema mimi sitoki, umesameheka. Mimi nikifikiria lazima tamaliza, ukimaliza saumu huna. Au mtu akiangalia kitu fulani, kuna watu aweza kuangalia ukuta tu akautamani ukuta, akaangalia ule ukuta akahisi kama yuangalia kitu fulani, ule memaliza, tutamwambia hufai kuangalia. Au akiangalia hayawani au akaangalia picha za wanawake, tutamwambia usiangalie. Ukiangalia kwa sababu umekatazwa. Umeona? Jambo la mambo ya jimai ni mlango ambao kwamba umefungwa kiasi kikubwa sana, kusudi isikufikishe.
Mahala ambako ni pabaya, haitakiwi kabisa, haitakiwi ufikirie hapo, haitakiwi ufikie hapo. Kwa hiyo kuthibitisha zina ni kitu kibaya sana, imesababisha mpaka anayezini aondolewe. Kwa nini aondolewe? Ni rahisi kuweza kusambaza maradhi ya kama haya ya zinaa. Hatuzungumzi maradhi ya ukimwi, ukimwi masala mbali, kule hili ovu la zinaa. Wayua yeo watu hawaogopi zina kama zina, huogopa zina kwa ajili ya nini? Ukimwi. Nakumbuka kuna mwanamke siku moja aliniambia mimi mume wangu nifanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Nikamwambia basi mwambie akuate. Anambia nampenda na siwezi kuishi na yeye. Nikamwambia samahani, nitakuuliza swala. Lau kaambiwa na ukimwi, sitaki tena kuishi naye, kumbe waweza. Saa ingine watu mtendekeza tu. Tasikia mtu mimi siwezi kuishi na yeye, la mwambie mimi nimeambiwa na ukimwi, sasa nataka tuishi. Si wewe huwezi kuishi na mimi? Samahani, sasa taweza. Tendekeza. Unajua saa ingine mambo mengine watu mtendekeza. Siwezi, takuwa yeye mimi niishi bila yeye. Akifa tayari tukutie pamoja kaburini. Andika basi, akifa tukutie na yeye na tukuzike. Naende pweke. Umeona? Sasa watu hucha ukimwi, hucha zinaa si kwa ajili ya zina, ni kwa ajili ya ule ukimwi. Hata nakumbuka mmoja aliwahi kuniambia, anambia ustadhi fulani hunitiriri sana, kila ninapomwambia hakubali. Nikamwambia Mwenyezi Mungu akuafu, Mwenyezi Mungu asikuonde, lakini mwambie mimi niko tayari kukutana na wewe, lakini sitaki protection yoyote na mimi nina ukimwi. Akimwambia yule, mwambia pole, inshallah Mwenyezi Mungu atakutolea afya. Hakumpigia tena simu. Umeona? Ilikuwa yeye uko tayari kufanya lolote, lakini sasa sikuwa hako tayari, sikuwa yuogopa zina, ameogopa kwamba yule mwanamke sasa ana nini? Ana ukimwi. Nasallallahu salamata wal afya. Muogope Mwenyezi Mungu, ogopa zinaa kama zinaa. Insha Allahu Taala wiki itakayokuja tutaelezea madhara ya zinaa insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.